الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na mkutano wetu wa darsa ya tafsiri ya Quran ambayo bado tunaishi katika Suratul Baqara, sura ya pili kwa mujibu wa taratibu ambayo ipo katika mashaf. Katika wiki iliyopita tulielezea aya ya 31, 32 na 33. Zote kwa pamoja aya hizi zilikuwa zinasimulia utashi wa Allah Tabaraka wa Taala kuonyesha kwamba yeye anaweza kumpa elimu kiumbe yoyote. Akaonyesha kumpa elimu Adam alayhi salam, elimu ambayo viumbe wengine hawakuwa nayo, lakini Abul Bashar akapewa elimu hiyo, naye ni kujua majina ya kila kitu. Utakuja kuona wakati Adam alayhi salam anataka kupewa mwenza wake, alipewa usingizi wa muda kidogo ili apewe mwenza wake, ili apewe mwenza wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Adam usingizi kidogo. Wakati huo anamfanyia amalia, yani tuweza kusema kwamba anamfanyia upasuaji au operation. Baadaye Adam anakuja kuzinduka, anakuta mbele yake amesimama imraatun, kuna mwanamke amesimama mbele yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swali linakuja, huyu aliosimama mbele yako ni nani? Adam alayhi salam akasema Hawa. Yani mwanamke alikuwa kila jina, tumesema kipindi kilichopita alikuwa anafundisha nini? Majina yote au vitu, majina ya kila kitu. Tumeelewana? Hawa akasimama pale anasema hivi, huyu aliosimama hapa ni Hawa. Hawa. Kwa nini ameitwa Hawa? Sawa, kwa sababu ametokana na kitu kilicho hai. Kwa sababu ametokana na kitu kilicho hai ambaye ni yeye. Yeye ni kitu ambacho kilicho hai na kapatikana nani? Hawa. Lakini nilichotaka niunganishe hapa mazungumzo yetu yaliyopita na haya ni kwamba Adam alayhi salam amefundishwa majina ya vitu vyote. Kuna vitu sisi tunaviona sasa hivi tunaona kwamba labda Adam alikuwa havijui, alikuwa tayari ana elimu hii. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala akaonyesha malaika kwamba mimi nimemfadhilisha Adam kujua majina ya kila kitu. Nyinyi hamjui majina ya kila kitu. Kuna taarifa ambazo mimi nikitaka kuzifanya napitishia kwenu, lakini hili hamlijui. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubwa wake. Leo tunaenda kuanza kuiangazia aya ya 34. Kwenye kipindi tulichopita katika tafsiri ya aya 31, 32 na 33 ilikuwa ni maandalizi ya kuja kwenye aya ya 34. Mwenyezi Mungu alionyesha malaika kwamba wao hawana ujuzi, hawana elimu iliyopindukia, wana elimu ya kikomo.
Angewapa hili ambalo tunaenda kuzungumzia leo hii bila ya kuonyesha kwamba wao elimu yao ina kikomo, kungekuwa na nizaa tena, wangesema tena kama alivyosema mwanzoni, unamleta mwanadamu katika ardhi, atafanya hili na lile na lile na lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mimi najua kuliko nyinyi, mimi najua namleta mwanadamu aje afanye nini, namleta mwanadamu na malengo naye gani, akasema hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya 31, 32 na 33 kumwandaa malaika kwa ajili ya aya 34. Aya 34 anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shughuli ilikuwa hapa. Wa idh qulna, kumbuka, tambua, wakati tuliposema, wakati tulipoambiwa, tulipowaambia, lilmalaika, tulipowaambia malaika, usjudu au isjudu li Adam, msujudieni Adam, nyenyekeeni, dhalilikeni kwa Adam. Fasajadu illa iblisa, malaika wote wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisa. Ibilisa wana hakusujudu. Illa iblisa aba, isipokuwa Ibilisi akakataa. Wastakbara, na akafanya kibri. Hii ina maana gani Sheikh Mwenye Mvua? Yaani aba, lakini kuna kitu kinaitwa wastakbara. Kitu gani hapa kilikuwepo, Sheikh wa Kigoma? Kama ukaidi. Yaani kwa maana kwamba sio alikataa tu moja kwa moja, bali yani kwa maana kuna maneno alizungumza, ndio maana wastakbara, sio? Mzada mnasemaje? Ilipokuja illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Wastakbara, hii neno wastakbara si alikataa hivi hivi kaisha, lakini alikataa alafu baadaye akaleta maneno, akapandanisha maneno. Tumeelewana? Akapandanisha maneno. Haikutosha tu kukataa, bali kuna maneno alivalisha pale yakaja. Tutaona mbele ya safari. Anasema illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisa aba, alikataa kumsujudia nani? Kumsujudia Adam alayhi salam. Wastakbara, na akafanya jeuri na akafanya kibri. Sawa? Akafanya jeuri na akafanya kibri, akafanya inad. Wakana min alkafirin, na akawa katika wale waliofanya nini? Waliomuasi Allah tabaraka wa taala. Ameitwa kafiri hapa ni kwa sababu gani? Amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri yake. Haraka haraka, Ibilisi ni malaika au ni nani? Haraka haraka, Ibilisi ni malaika au ni nani? Shaka anasema shetani. Sababu walioambiwa wasujudi hapa ni malaika, au sio? Sasa huyu aloambiwa sujudu na akapinga, akafanya jeuri, akafanya kibri, ni nani? Malaika, sio? Shaka kule anasema malaika. Na Suleimani naye anasema
Hii kwa sababu anafanya kibri, si ndio?
walotajwa hapa ni malaika. Je, huyu Ibilisi na yeye ni malaika pia? Na yeye alikuwa malaika.
Kiumbe ambaye alikuwa miongoni mwa malaika.
Alikuwa miongoni mwa, ina maana kwamba naye ni malaika pia, sio? Au kaifa kana fi jumlati almalaika, yani alikuwaje kwenye jumla ya nini ya malaika? Yani kuna maelezo mengi yamekuja, sawa? Kuna maelezo mengi yamekuja, na kuna baadhi ya watu wanatoa tafsiri kwa maana ya Ibilisi ni malaika, sawa? Wanatoa tafsiri kwa maana ya Ibilisi nani? Ni malaika. Kwa nini? Wameambiwa asujudu, yeye akasema hapana, asujudu. Tumeelewana? Basi Ibilisi alikuwa katika malaika. Baadhi ya watu wanatafsiri hivyo, sawa? Yani ukikumbatia tu haraka haraka hii aya unaenda kuitafsiri hivi hivi kwamba Ibilisi ni katika malaika. Kwa nini? Mbona alitajwa kwenye jumla ya nini? Ya malaika. Sasa kuna tafsiri kubwa sana, kuna tafsiri kwa maana kuna maelezo. Tumeelewana? Kuna maelezo kuhusiana na tukio hili. So sio kila aliokuwa katika jumla ya wema na yeye ni wema. Tumeelewana mashekhe? Mtu anaweza kuwa kati yetu hapa si mwema, lakini akawa katika sisi. Akawa katika sisi. Ni mtu hatari sana, lakini anaweza kukaa na sisi muda wote. Tumeelewana? Tukipewa amri ya kufanya na yeye si yumo, kitakachomzuia ni utekelezaji, lakini na yeye atakuwa katika jumla ya watu waliopewa nini? Waliopewa amri. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tambii kwamba wa idh qulna, kumbuka tulipowaambia malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, kumbuka tulipowaambia malaika wamsujudie Adam. Na neno kusujudu hapa sio kusujudu huku tunakokufanya sisi, laisa al-amru hakadha. Sawa, jambo haliko hivi kama sisi tunavyosujudu hapa. Tumeelewana? Jambo liko kivingine. Hiya tadhallul wal khudu'. Maana ya kusujudu hapa ni udhalili, sawa, na unyenyekevu, sio kusujudu ambako sisi tunaweka paji letu wapi? Chini hapa. Wao hakuambiwa kwamba wamsujudie Adam kwa maana ya kuweka mapaji yao chini kama vile wanavyomsujudia nani? Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa malaika walioamrishwa kumsujudia Adam si kumsujudia kama vile sisi tunavyomsujudia, la, ilikuwa ni ihtiraman, sawa, wa ta'dhiman. Tumeelewana? Kuheshimu na kutukuza kitu, kwa maana Allah tabaraka wa taala anaonyesha malaika kwamba yeye kamtukuza Adam abul bashar, kamtukuza kiumbe bora. Mfanyieni hivi, fanyieni udhalili, kwa maana dhalilikeni kwake, nyenyekeeni kwake. Yaani Adam kwa wakati huo anakuwa bosi. Adam kwa wakati huo anakuwa bosi. Tumeelewana? Lakini haikuwa kusujudu kwa maana ya kupeleka hili paji hapa, hapana. Hili paji shekhe ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Tumeelewana? Kwa malaika hawa wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala wafanye nini? Wamtukuze, wamheshimu, wamtii nani? Adam alayhi salam. Ni mwanadamu huyu, sawa? Allah anakuja anasema fasajadu, wakatekeleza lile walioamrishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wakafanya unyenyekevu, wakatii, wakaheshimu, wakatukuza na wakaonyesha udhalili kabisa. Kiumbe wa Allah huyu tumeamrishwa. Lakini ikaja illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi huyu aba, Ibilisi amekataa. Wastakbara, na ikaja tena hakukataa tu hivi hivi, wastakbara, na akafanya jeuri na akafanya kibri. Alisemaje? Alisema ana khairun minhu. Sawa, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na umeumba kutoka nini? Na udongo. Mimi ni bora kwake bwana, mimi moto, yeye udongo. Kwa hiyo neno istakbara ni haya maneno yaliyofuata haya baadaye. Khalaqtani min nurin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na nini? Udongo. Sehemu nyingine anasema Ibilisi, ana nariyun, mimi ni kutokana na moto, sawa. Wa huwa tiniyun, na yeye ni udongo. Yani yeye asili yake nini? Ni udongo. Sasa nini bwana, nani bora hapo? Ni moto au udongo? Udongo unanukanuka tu na nini. Yani almuhimu, Ibilisi alizungumza mambo mengi. Mashaka, nataka niwaambie kitu kimoja katika utaalamu, mifumo ya kielimu. Hakuna mtu hakuna kiumbe alikuwa ana uwezo wa kielimu kama Ibilisi.
Ibilisi alikuwa na elimu kubwa, sio ndogo. Sasa hapa tutajifunza kitu, sawa? Tutajifunza kitu kupitia hii. Unajifunza kitu kutokana na majibu ambayo Ibilisi alianza kuyatoa. Sasa wewe utaanza kumpa maksi. Kila neno analozungumza wewe unampa maksi zake. Mpaka mwisho wa siku utampa maksi ngapi? Kama wewe ni mwalimu yule mwanafunzi sasa. Au unamsikiliza ni shekhe wako, lakini hii vitu anavyo yeye huyu shekhe, anavyo yeye. Anasema hivi, kwanza anakataa kutii agizo alopewa. Alafu hakatai kutii agizo alopewa tu, bali analeta maneno mengine ya jeuri.
Ibilisi anayekataa kutii
Ndio Ibilisi. Sawa? Alokataa kutii amri ya Allah ni Ibilisi. Sawa? Lakini maneno pia aliyoyatoa baadaye akasema mimi ni bora kuliko nani? Kuliko Adam. Umeniumba mimi kutokana na moto, yeye umemuumba kutokana na nini? Na udongo. Udongo wenyewe ule unasema udongo kuoza. Udongo uliooza unaotoa harufu. Hii ni aina gani shekhe? Kwenu kule Kigoma mnasemaje hii hali? Ni dharau, sio? Dharau ya hali ya juu, sio ndogo. Kule Moshi kule sijui mzee Adam mnasemaje hali hii? Mtu akizungumza hili, ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko huyu Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin. Wewe hebu angalia shekhe, kama ungekuwepo maneno haya ya Ibilisi wakati anazungumza, unadhani alikuwa anazungumza katika hali gani? Katika shakhsia gani shekhe? Unadhani alikuwa katika shakhsia gani? Kujigamba, kujisikia, umeona, kujiona, yani yote ilikuwepo.
yeye ni bora.
Ni bora. Sengine mpaka mikono anarusha kabisa. Ni bora. Sawa? Allah tabaraka wa taala anasema wa kana minal kafirin wa kana minal asin, na akawa katika wale walomwasi nani? Walomwasi Allah tabaraka wa taala, waloasi amri ya nani? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hebu twende tumwangalie Abu Abdullah Ibn Kathir rahmatullah alayhi, tumwangalie yeye ametafsiri vipi aya hii. Ametafsiri vipi aya hii? Kwanza anaanza ile neno ile kabla hajaanza aya hii ambayo wa idh qulna lilmalaika, yeye anasema wa hadhihi karamatun adhimatun min Allah ta'ala li Adam imtanna biha ala dhurriyyatihi. Angalia, yani Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema na hii ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ukarimu uliokuwa nini? Mkubwa. Sawa? Yani Mwenyezi Mungu kaonyesha ukarimu mkubwa kwa nani? Kwa Adamu alayhi salam. Kaonyesha ukarimu mkubwa sana kwa Adamu alayhi salam. Tumeelewana? Nahnu naftakhir. Hivi sisi hatuwezi kujifakharisha? Sisi ni wana wa Adamu alayhi salam. Kwa hiyo sisi ndio yani ndo malaika wanaamrishwa kutusujudia sisi, kutuheshimu sisi. Tumeelewana? Naftakhir yani. Yaani kumbe mwanadamu ni kiumbe bora, sio? Mwanadamu ni kiumbe bora. Kwa mujibu wa maneno haya, mwanadamu ni kiumbe bora. Unaweza vipi kumdharau mwanadamu? Unawezaje kumfedhesha mwanadamu? Allah tabaraka wa taala kampa nafasi ya kuheshimiwa na malaika. Leo hii unakuja kumuona mwenzio wa kawaida sana. Kwa nini? Kwa nini Sheikh? Kwa hiyo Ibn Kathir anasema hadhihi karamatun adhima, anasema huu ni ukarimu mkubwa kutoka kwa nani? Min Allahi taala, kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li Adam imtanna biha ala dhurriyyati. Ni ukarimu mkubwa wa Allah tabaraka wa taala kwa Adam ambaye ameitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kizazi chake. Kwa hiyo mpaka kizazi cha Adam alayhi salam kina ule ukarimu wa hali ya juu, kimekirimiwa na nani? Kuna sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, sio? Tumemtukuza mwanadamu, sawa? Tukambeba mwanadamu fil barri wal bahri.
Tumeelewana? Nchi kavu, kwenye maji. Tumeelewana? Yaani mwanadamu kapewa hiyo kitu. Allah tabaraka wa taala anasema walaqad karramna bani adam. Sio jana shekhe, sio leo hii, la, toka miaka hiyo mwanadamu alishatukuzwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu ni mtukufu shekhe. Haithu akhbara annahu taala amara almalaikata bisujudi li Adam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha nani? Anatoa taarifa sasa kwamba aliwaamrisha malaika bisujudi li Adam, kumsujudia Adam alayhi salam. Tunashazungumza kumsujudia hapa ilikuwa inhina. Kama mtu alikuwa amesimama hivi basi anashuka inhina au anainama, lakini sio kusujudu kwa maana paji lifike hapo, la. Tunajua wafalme wanapewa heshima zao. Wafalme kama wafalme wanapewa heshima zao, hawasujudu, lakini jamaa wanashuka hali fulani hivi kuonyesha unyenyekevu, au anaweza kushika sehemu fulani hivi kuonyesha kwamba anamnyenyekea yule kiongozi wake au mfalme wake. Hii ndio inaitwa asujud lilhishma. Waqad dalla ala dhalika ahadithu aidan kathira, hadithi zinazojulisha hivyo ziko nyingi, kwamba ile ilikuwa nini? Utukufu, heshima, sawa, alopewa nani? Nabii Adam alayhi salam. Minha hadithu shafaa almutaqaddim. Hadithi pia shafaa inazungumza hivyo kwamba Adam amepewa nini? Amepewa cheo, amepewa kule siku ya Kiyama. Adam alayhi salam, watu watamkimbilia, wataenda kwake. Hali imekuwa mbaya, jua liko hapa, watu wanakimbilia kwa Adam alayhi salam, wanasema anta abul bashar, wanamuelezea kwamba wewe ndo baba wa viumbe. Lakini sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi kubwa sana, amewafanya malaika wasujudu kwa ajili yako. Wewe umeumbwa kwa mikono ya Allah tabaraka wa taala, tofauti na sisi. Wewe umeumbwa na mikono yake, wewe una ubora mkubwa kuliko sisi. Sasa leo bwana, tuombee kwa Mola wako ili mambo haya yaishe, tuko kwenye hali mbaya. Sawa? Inaonyesha nini? Utukufu wa Adam alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza. Kwa hiyo hadithi hiyo pia inathibitisha alivyotukuza Adam, sio ilibaki kwake yeye, mpaka dhuria, mpaka kizazi chake kimetukuzwa na Allah tabaraka wa taala. Kama ingekuwa tukutukuzwa shekhe, tungekuwa tunauana tu. Lakini fikiria hata ile kumsengenya mwenzako, Uislamu unazungumza. Kwa nini? Ni utukuzo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshautoa kutoka mara ya kwanza. Wewe fikiria kumsengenya mwenzio, Allah tabaraka wa taala anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Angalia shekhe, kumsengenya mwenzio unaonekana kama unakula nini? Nyama yake, tena akiwa amekufa. Akiwa amekufa. Hii sio tashrifu mashekhe, sio kumtukuza mwanadamu, ni kumtukuza mwanadamu shekhe, kumtukuza mwanadamu. Lakini sio hilo tu. Kwa mfano, umemkuta mtu ambaye unafahamiana naye, unamuelewa kwamba ni khamsu salawati, anafanya makosa, utafanya nini shekhe? Unafanya nini? Anafanya makosa, sehemu mkuta labda anaiba, sawa, analewa, au unajua kabisa huyu tunaswali naye, unafanya nini? Unaondoka pale, unaambia jamani, nimemkuta mtu kule analewa, nimemkuta jamaa yetu bwana analewa, anaiba, anafanya nini? Utafanya hivyo? Tashrifa lahu, kwa kumtukuza, huwezi kusema kwa watu wengine, sawa? Unaenda unasubiri aondokane na ile hali, unamwita ndugu yangu katika imani, ndugu yangu kwa ajili ya Allah, kitu gani unachokifanya? Hujafanya jambo zuri, unaelewa? Lakini kumbe ukitoka pale alafu kaja kututangazia sisi, naambia bwana, nimemkuta jamaa analewa bwana pale. Nani? Ah, si ule imamu wetu bwana, mkuta analewa. Mwenyezi Mungu asikadirie hivyo. Nimemkuta analewa pale bwana, nimemkuta yuko baa.
Madhambi unayopata wewe ni makubwa kuliko yake. Tumeelewana? Madhambi unayopata wewe ni makubwa kuliko yake. Kwa ile tu kumfanya nini? Kumtangaza, kwa sababu mkuta kweli anafanya kosa, lakini wewe unamtangaza tena badala ya kumtukuza. Allah tabaraka wa taala ameshamtukuza mwanadamu, wewe unafanya nini tena? Unamfedhehesha, tudhaliluhu, unamdhalilisha. Limadha? Uislamu hauko hivyo ndugu zangu, Uislamu hauko hivyo, Uislamu hauko hivyo hata kidogo. Hata mkute mtu anafanya kosa la aina gani, mpeleke katika taratibu ambazo zinastahiki. Ukimtangaza shekhe, irtakabta kabira min alkabair, umefanya makosa makubwa katika makosa makubwa, lakini ukanyamaza, alafu ukamsubiri, ukapata fursa naye ukaongea naye, juzita khairan, unapata thawabu. Unapata nini? Thawabu. Na saa nyingine kauli yako ikawa ndo ya moja kwa moja, yule bwana hatofanya makosa tena. Lakini je, umemsema, umemtangaza, anafanya nini? Kwa mwanadamu shekhe aishatukuzwa na Allah tabaraka wa taala, abaki katika hali ile ile. Al-asl fil insan albaraa, au sio? Is innocent. Mwanadamu asili yake kwa Kiarabu sisi tunasema baraa, hana hatia, si ndio hivyo bwana? Hiyo innocent sio? Hana hatia yani, mpaka pale tutakapomkuta kwamba kuna jambo kalifanya. Lakini siwezi kusikia taarifa tu ya mtu ananiambia, bwana unasikia bwana, kuna taarifa imenifikia hapa, fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nikakubali. Hapana, usiunge mkono kwenye ushenzi. Bisu. Usimuunge mkono shekhe katika mambo yake ambayo anayezungumza shekhe. Tumeelewana? Asili ya mwanadamu ni baraa, is not innocent, hana hatia. Ikitokea umetangaziwa kwamba fulani bwana yuko na tabia hii chafu chafu chafu, wewe sema bwana, yule bwana sifa yake tunaijua, ni mtu unamfahamu, hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Ndio Uislamu uko. Ndio Uislamu uko hivyo shekhe. Kitu cha kwanza lazima upinge, alafu baadaye unalifanyia kazi. Sasa hivi nisikie ni kweli, ngoja sasa nifuatilie. Hii inaitwa nini kwa mujibu wa hadithi? Inaitwa tahassusu. So tajassusu inaitwa nini? Tahassusu. Unaitafuta kwa maana ya kheri, naichunguza kwa maana ya kheri. So tajassusu, nataka tu nimjue Suleimani makosa yake na nini, alafu niwatangazia watu, unajua yule hana lolote yule. Lakini tahassus maana yake unataka ujue, alafu mlifanyie kazi, mlisuluhishe. Hiyo inaitwa tahassusu. Kwenye sheria ya Kiislamu inakubalika. Nani anaibaiba viatu hapa? Tunapewa majina mawili matatu. Tunachokifanya shekhe sio tajasus, tunafanya tahassus ili tukimpata tunamweka kati. Bwana, hicho unachokifanya sio kizuri, haipendezi, haipendezi kwa Allah. Tabia hii sio nzuri, sio Kiislamu. Wewe kijana mzuri, wewe ni Muislamu mwenzetu kadha. Hivi ndio inaitwa. Kwa hiyo yule mtu shekhe anatoka pale kajaa imani badala ya kujaa kipigo. So, kwa hiyo katika maradhi ambayo tunatakiwa pia tuwatibu ndugu zangu, maradhi ya husda tunayo sana. Kwa hiyo ukifanya husda shekhe, wewe rafiki yako ni Ibilisi, kwa sababu ndo bingwa mwenyewe wa husda. Sasa Adam alayhi salam katulia, hangaiki, usingizi anaupata vizuri. Huyu hasidi huyu halali shekhe, hana raha. Mtaalamu mmoja anasema hakuna kiumbe anapata shida katika maisha ya dunia kama mtu hasidi. Anapata shida sana, anapata shida sana. Unajua anapata shida kivipi shekhe? Yaani anahangaika na maisha yako, anahangaika na yale maendeleo yako, wakati wewe ufikirie yani, alafu utambui wewe hujui yani anachohangaika. Umeelewa? Yeye naye anapata tabu, kwa nini unaendelea wewe hata hujui? Yaani huna hisia kabisa. Sana kuona kila siku unapita, unarudi, unapita, unarudi, kumbe yeye mwenzio anaumia. Kwa hiyo anaanza kupata vidonda vya tumbo yeye. Umeelewa? Moyo unaanza kupasuka yeye. Mishipa ile inapasuka. Wewe ambaye anakufanyia husda huna habari. Umeelewa mashaka? Ndio maana sisi Waislamu tukafundishwa mafundisho makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa muda wote tutumie kufanya adhkari mbalimbali.
Hasidi uko nalo. Sawa? Hasidi mkubwa uko naye pale. Yaani anakuja anakupa mkono hivi shekhe. Ule mkono ungeuangalia Mwenyezi Mungu akujalie uone. Saa nyingine mikono yake shekhe, vidole vile midomo ya nyoka. Yaani jinsi alivyo. Anaombea hata ile mikono yake vidole vile vibadilike vile nyoka yenye sumu vikuume pale pale wewe upoteze maisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaepusha lile. Unakutana naye mpaka anajiuliza huyu kiumbe aina gani huyu? Yaani kumchukia kote ni kumchukia, lakini bado tu. Huyu mtu aina gani huyu? Haya ndo maisha alioishi nani? Adam alayhi salam. Yuko na Ibilisi yuko pale anaongea maneno yake tu. Wewe bwana umempa huyu, umempa kila kitu, ana khairu minhu. Lakini Adam yeye katulia. Kuna kitu ameongea Adam? Kuna jambo lolote ameongea Adam? Hakuongea chochote. Na sio kwamba alikuwa haoni haya yanayopita, alikuwa anaona. Lakini hakuongea kitu chochote Adam alayhi salam.
Kumbe Adamu amekaa, Ibilisi anapanga mikakati.
Anapanga mikakati. Adam amtulia, Ibilisi anapanga nini? Mikakati. Anataka kuwa imamu. Si ndio? Wa ardhi. Anataka kuwa imamu wa ardhi. Kiongozi wa ardhi. Lakini angalia Sheikh Adam katulia, kapumzika, hana qalaq, hana wasiwasi wowote. Na hii Sheikh inaumiza sana mahasidi. Sasa ukikuta watu umetulia, hasidi anahangaika, wewe Sheikh hata uelewe yani kwamba hasidi ananiangalia mimi. Yaani yeye ana shida na wewe, anahangaika na maisha yako. Lakini wewe hata huna moja wala mbili. Sasa unamuua hasidi. Hasidi anakufa. Kwa sababu maradhi anayekutana naye shekhe, utasikia pressure, utasikia si nini, ukamuuliza nini? Ah, sielewi. Uelewi nini wakati unamhusudu mtu? Simwache kiumbe ameumbwa na Allah huyu. Kila unachokiona kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuna watu wanapata tabu sana, marafiki zake Ibilisi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na viumbe wa aina hii. Lakini tumuomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie kuwa na mioyo na ukhalifa kama alokuwa amepewa Nabii Adam alayhi salam. Tutakutana tena katika naam, kabla.
Ngoja Sheikh, hujamaliza hapo. Tumalizie kwenye jambo moja hivi.
Naam.
Maana bado dakika tatu zipo.
Ndio.
Tunakwenda darasa lijalo insha Allah Alhamis.
Ndio.
Tutoe kwenye kitendawili cha nini kwamba tumeona kabisa hapa Ibilisi hakuwa malaika kwa vigezo vyote.
Ndio.
Malaika wameumbwa kwa nuru, yeye kaumbwa kwa moto.
Kwa moto, naam.
Pia aya imesema alikuwa miongoni mwa majini. Sasa ile amri ya kusujudu taja malaika.
Naam.
Je, anakosa gani yeye kutosujudu na waliotaja ni malaika? Nataka tuweke vizuri katika darasa lijalo inshallah.
Inshallah, inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.